Ni siku ya nne sasa tangu Uturuki na Syria zikumbwe na tetemeko kubwa la ardhi lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 17,300 hadi sasa. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema watu 16,170 wamepoteza maisha katika nchi yake pekee. Nchini Syria vifo 3,162 vimeripotiwa. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka zaidi wakati jitihada za uokozi zikiendelea. Shirika la Afya Duniani lina changamoto ya kuhakikisha wale walionusurika kwenye tetemeko hilo wanaendelea kuishi. Watu wengi sasa wanaishi nje katika sehemu za wazi katika hali ngumu, huku huduma muhimu kama maji, umeme, mafuta na mawasiliano zikiwa hazipatikani. Hali ya hewa nayo ni baridi kali. Ufikaji wa misaada ya kibinadamu katika nchi hizo umekuwa mgumu kutokana na barabara kuharibika. Kumekuwepo na hasira nchini Uturuki kwa madai kuwa huduma za dharura zimekuwa za taratibu katika janga hilo, huku baadhi ya watu wakisubiri kwa siku kadhaa kuzifikia. Madhara ya kiuchumi ni makubwa, ambapo kampuni ya takwimu ya Fitch inadai kuwa tetemeko hili limesababisha hasara ya dola bilioni 4. Moja ya mikasa ya kusikitisha ya waliopoteza maisha ni kuwepo kwa timu ya volleyball iliyokuwa imefikia katika hoteli ya huko Adiyaman tetemeko lilipopiga. Miili ya walimu wawili na mwanafunzi mmoja ilipatikana kwenye kifusi cha jengo hilo lililoporomoka. Watu 39 kutoka timu za volleyball za wasichana na wavulana kutoka Famagusta Turkish Education College walikuwa wamefikia kwenye ghorofa ya 7 ya hoteli ya Isias. Wanne hadi sasa ndio wanaofahamika kunusurika.